Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa baad. Ndugu katika imani unanitizama, ni mara nyingine Sheikh Muhammad Abdi Yobo nikiwa na ndugu zangu wapenda kheri, ikiwa wakiongozwa na mzee wetu muungwana mwenye hekima na busara na mpenda kheri, mzee wetu Qasim. Hapa tulipo tuko Mombasa, na leo walillahi alhamdu twaondoka kuelekea sehemu ya Kilimangodo. Kilimangodo ni Kwale County, ni sehemu ambayo kwamba iko mbali sana, sehemu za Lungalunga, sehemu ya juu. Lengo na madhumuni na shabaha ya sisi kufika huko, tumepata amana ya iftar kutoka kwa ndugu zetu Qamar Foundation ambayo kwamba iko Ontario, Canada. Walillahi alhamdu, wameleta amana ya kufuturisha familia 120. Kwa ajili hiyo tuko safarini sasa hivi, twaanza safari kuelekea Kilimangodo kufikisha amana ya iftar kama hii. Kubwa tunaloliomba kwenu nyinyi ni dua zenu, mtuombee dua, twende salama turudi salama, na zoezi hili lifane na kupendeza na liwe kwa njia ambayo kwamba ya kumridhisha Allah tabaraka wa taala. Mungu awabariki. Wabillahi tawfiq. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
رقت عيناي شوقا ولطيبة ذرفت عشقا، فأتيت إلى حبيبي فاهدأ يا قلب ورفقا، صلي على محمد. السلام عليك يا رسول الله، السلام عليك يا حبيبي يا نبي الله، السلام عليك يا رسول الله.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu katika imani, kwenye msafara wetu wa sisi kuelekea Kilimangodo tumefikia sehemu ambapo kwamba hakupitiki kwa maji. Kumenyesha mvua ya hali ya juu sana, kama mnavyoshuhudia wenyewe, kwa maji kufurika na barabara kuzibika, hakuna namna hakupitiki. Bali ushahidi kamili, angalia ni pikipiki lile na Honda, namna linalovukishwa na vijana kwa kubebwa. Hii ni ishara tosha ya kwamba mvua nyingi imenyesha na huonesha maashirio ya kwamba Kilimangodo si sehemu ya karibu, na ndugu zetu wana changamoto nyingi kupitia sehemu ambapo kwamba wao wako. Tuombeaneni kila la kheri biidhnillahil karim. Mungu atujalie kwa namna nyingine vyovyote amana yao ifike kwa salama salimini. Wabillahi tawfiq. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
بكت عيني، بكت عيني على ذنبي، بكت عيني على ذنبي، على ذنبي، بكت عيني على ذنبي.
بكت عيني، بكت عيني على ذنبي، بكت عيني على ذنبي، على ذنبي، بكت عيني على ذنبي.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa baad. Ndugu katika imani, ni kwa mara nyingine, kwa siku nyingine, niko sehemu ya Kilimangodo, Kwale County iliyoko Kenya. Walillahi alhamdu, tumefika hapa baada ya safari yetu tulioianza kuanzia siku ya Jumapili. Leo ni siku ya tatu baada ya siku ya Jumapili kwa sisi kutoka Mombasa kwa kuleta iftar ya wenye kufunga katika kijiji kama hichi, lakini hatukuweza kufika Kwa sababu barabara ilikatika kama ambavyo kwamba mtaona kwenye video hapo, ilikatika kwa sababu ya maji mingi yaliyosababishwa na mvua. Lakini kwa taufiki ya Allah Tabaraka wa Taala, leo tumekuja hapa kwa lengo la kuwafikishia iftar kama hii. Ikiwa iftar kama hii ndugu zanguni imesimamiwa na Al-Qamar Foundation ambao kwamba iko Ontario, Canada. Mwenyezi Mungu ajaze kila la kheri. Na sasa hivi tuanza zoezi la kuganyiza iftar hilo. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
زمن جميل كان فيه سمونا، كانت به أمجادنا تتوالى، كانت عزائم أمتي خفاقة، والله أكبر في السماء تتعالى، والله أكبر في السماء تتعالى، والله أكبر في السماء تتعالى. أمجادنا تاريخنا وسلامنا، إسلامنا ملأ الوجود جمالا، فاسأل خيول العز حين تسابقات، ترنو السلام فتوجت أبطالا. زمن جميل كان فيه سمونا، كانت به أمجادنا تتوالى، كانت عزائم أمتي خفاقة، والله أكبر في السماء تتعالى، والله أكبر في السماء تتعالى، والله أكبر في السماء تتعالى. سيظل للتاريخ واسم حافل، سيظل فخرا يعتلي الأجيال، سنظل خير الناس في كل الورى، فلنا العقيدة تبعث الآمال، ولنا شرائع ديننا ستقودنا نحو التألق يمنة وشمالا، نحو التألق يمنة وشمالا. زمن جميل كان فيه سمونا، كانت به أمجادنا تتوالى، كانت عزائم أمتي خفاقة، والله أكبر في السماء تتعالى، والله أكبر في السماء تتعالى، والله أكبر في السماء تتعالى. يكفي إذا كان الكريم بنصره قد بلغ الراجين فيه منالا، لا ننهزم والله يسمع صوتنا، والله جل جلاله يرعانا، والله جل جلاله يرعانا. زمن جميل كان فيه سمونا، كانت به أمجادنا تتوالى، كانت عزائم أمتي خفاقة، والله أكبر في السماء تتعالى، والله أكبر في السماء تتعالى، والله أكبر في السماء تتعالى.
إن ضاقت الدنيا ارتحلنا عاليا، لسنا الذين على الحياة نضام، نرقى جموعا كل يوم للسماء، حتى يقال عن الجنان شآم.
إن ضاقت الدنيا ارتحلنا عاليا، لسنا الذين على الحياة نضام،
نرقى جموعا كل يوم للسماء، حتى يقال عن الجنان
شآم. سبابة
التوحيد تشهد إننا
نعلو ويقصر
حولنا الأقزام ودماؤنا لعنت بقايا صمتكم،
صمتكم،
وجروحنا من تحتكم ألغام.
سبابة
التوحيد تشهد إننا
نعلو ويبصر
حولنا الأقزام، ودماؤنا لعنت بقايا صمتكم،
صمتكم،
وجروحنا من تحتكم ألغام.
إن ضاقت الدنيا ارتحلنا عاليا، لسنا الذين على الحياة نضام، نرقى جموعا كل يوم للسماء.
Alhamdulillah. Ndugu katika imani unanitizama, tumefika mwisho wa zoezi letu. Zoezi limekwenda salama salmini. Hapa niko na mmoja katika wanakijiji, ana kalima tu shukri yake ataka kutoa kwa wao kupata iftar kama hii. Karibu sana.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Mwanamisi Hapi, mkazi wa Mwauga. Ningependa kutoa shukrani kwa ndugu zetu waliotuletea iftar. Allah wajalie mpate zaidi na zaidi, na tunakaribisha tena. Kwa hayo machache, hadha, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wabarakatuh. Ni mmoja katika wakaazi wa kijiji cha Mauga ambao kwamba kiko Kilimangodo, na hapa niko na mudiri wa madrasa, naye ana mazungumzo yake anataka kuzungumza nami.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi kwa majina kamili naitwa Mbwana Salim Basho, mkazi wa kijiji hiki cha Mauga, na ningependelea kutoa shukrani kwa wahisani ambao kwamba wametusaidia kwa msaada huu wa iftari. Mwenyezi Mungu pia hawalipe malipo mema, na pia wasivunjike moyo, wazidi kutuletea na kutuletea ili tuweze kufaidika na Ramadhani hii, tuione kana kwamba sisi tumo. Assalamu alaykum.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu yangu katika imani, kama nilivyosema awali, hii ni iftar inayotoka kwa ndugu zetu Qamar Foundation. Mwenyezi Mungu awajaze kila la kheri, Mwenyezi Mungu awabarikie. Package hii unaiona ndani yake pana sukari, ndani yake pana unga ngano, ndani yake pana mbaazi, ndani yake pana chumvi, ndani yake pana majani, ndani yake pana mchele, ndani yake pana paka juisi na mafuta uto na mengineo. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu awabariki kwa juhudi kubwa mlioifanya. Ni watu ambao kwamba kwa mazungumzo yao kwenye kuzungumza wasema hawajawahipo wao kufanyiwa sampuli hii katika Ramadhani zote zilizopita. Kwa hiyo mmefanya jambo kubwa sana, na namwomba Allah tabaraka wa taala awabariki kwa haya mlioyafanya, na namwomba Allah tabaraka wa taala awatilie katika mizani hasanati zenu siku ya Kiyama. Innahu waliyu dhalika wal qadiru alayh. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.